Wewe kuwa mwaminifu tu, songa mbele, usirudi nyuma, mwana wa Mungu, songa mbele, kuwa mwaminifu.
Amen.
Unasababisha majeshi ya ufalme wa kimbingu yakufuate. Unaposhindwa kuwa mwaminifu, unaruhusu mashambulizi nyuma yako, unaruhusu mianya ya maadui kuingia. Mpendo, kuwa mwaminifu. Mimi wanasema kitu kimoja, chagua njia moja tu, usiwe baridi wala moto. Kama umeamua kuwa mwokovu, kuwa mwokovu tu moja kwa moja, na kama unaona bado, basi subiria kuliko kujipalia mkaa mkubwa sana. Lakini kusudi la Mungu ni kila mmoja aishikilie toba. Usitamani kubaki nyuma, songa mbele. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu anataka mawakili waaminifu. Ni mimi na wewe tu mawakili wa Kristo. Mungu anahitaji mawakili. Mungu anahitaji watu watakaomwakilisha. Sisi tunawakilisha kauli ya Kristo hapa duniani. Sasa Mungu hahitaji watu ambao si waaminifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Wewe ni wakili wa Yesu, wewe ni badala ya Mungu. Sasa tunapofanya maigizo mbele za Kristo, tunakosea sana, tunakosea sana wapendwa, tunakosea sana. Yaani wewe ni mtumishi, ni mjakazi wa Kristo kabisa, unaomba mpaka unanena kwa lugha kabisa, lakini unatapeli kanisa la Kristo, unadanganya. Mungu anahitaji watu waaminifu. Mungu anahitaji watu waaminifu. Najua si wachungaji wanaweza wakakueleza mambo haya. Wao watakwambia habari za kubarikiwa ili waendelee kuwa na wewe kwa sababu zao fulani. Lakini mimi nakwambia, ukiona haya mafundisho ni magumu na unaona hauyawezi na unaona huendani nayo, wewe uwe lazi tu hata kublock namba yake. Mimi wanasema kwamba ninatafuta safari ya kwenda mbinguni, sio safari ya kujulikana, sio safari ya tafuta kwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Na Biblia inasema hapa si kwetu, wenyeji wetu ni mbinguni. Kila ulicho nacho utakiacha hapa, akaunti yako itabaki hapa, hazina zako zitabaki hapa, wewe utaenda mbinguni. Ulichokipanda kwenye ufalme wa mbinguni ndicho utakachokwenda kukikuta. Haleluya. Amen.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Tafuta kuwa wakili mwaminifu mbele za Mungu. Tafuta kuwa wakili mwaminifu.
Amen. Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Korinto 4:2. Tasoma katika jina la Bwana. Hapo tena inavyohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Hapo ndipo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Hapo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mimi ninaamini wewe uliyekuwa pamoja nasi, na sio mimi tu, yeyote anayeingia mahali hapa akaleta mausia ya Kristo yanalenga utukufu wa Kristo. Ni kuombe tu, acha kuchelewa. Umeshindwa kuwa mwaminifu miaka mingi, lakini hakuna matokeo unayopata. Hebu leo geuka, geuka leo, ufuate uaminifu. Geuka leo, usimame katika uaminifu. Una miaka mingi unakuwa ni tapeli, una miaka mingi wewe si mwaminifu, una miaka mingi sana, lakini hakuna matokeo unayoyapata. Hebu leo somo hili Pentekoste hii, Yesu anahitaji kutengeneza na wewe. Mungu anataka usipotee, anahitaji rudi kwenye familia yake, anahitaji uliamini neno, sio niamini mimi, liamini neno na mimi uniombee pia, tukaione mbingu, tukutane paradiso. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, utavunjika na hautapata dawa. Hebu nisome Methali 29 mstari wa kwanza. Ukishupaza shingo yako kutokuwa mwaminifu leo, ukweli nataka nikuambie, utavunjika ghafula, yaani utapatwa na vitu ghafula ambavyo hutapata tiba yake. Utatafuta mtu wa kukusaidia, hutampata. Kuwa mwaminifu tu, usimwangalie mume wako, usimwangalie mke wako, usiangalie watoto wako. Ngoja wakuite kichaa wa Yesu, ngoja wakuite mlokole mshamba. Kubali kwa sababu ya safari ya kwenda mbinguni.
Mithali 29 mstari wa kwanza, tutasoma katika jina la Bwana. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Ndiyo. Amen. Hutapata dawa unapobaki kwenye njia hiyo, unapobaki kwenye mawazo hayo. Jibu ni hilo. Naomba niishie hapo kwa leo. Tumeishia kwenye kitabu kile cha Tumeishia kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya pili, na tumeishia kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Mungu anahitaji mawakili waaminifu. Tutakapokuja kesho, kama Yesu atanipa kibali, mwaminifu kwa madogo halafu kwa makubwa. Kuwa mwaminifu kwa madogo halafu utaingia kwenye makubwa. Usitaraji kumiliki vitu, usitaraji kuona mambo makubwa, lakini madogo yamekushinda huku nyuma. Kuwa mwaminifu kwa mambo madogo alafu ndio utaingia kwenye makubwa. Unatamani Yesu akutumie kwenye viwango vya pekee, kwenye viwango vya tofauti. Lasha, hutapata. Amekuonya mara nyingi, husikii. Huwezi ukafikia eneo hilo. Hebu rudi kwenye madogo kwanza, alafu ndio utaingia makubwa. Unataka uwe mwombaji wa pekee, unataka uwe mwalimu mzuri wa pekee, unataka uwe mnenaji mzuri wa neno la Mungu katika nje na wapi kwa ufasaha. Kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo kwanza. Unataka ufike viwango fulani unavyovitamani, unahitaji kuisikia sauti ya Mungu katika viwango fulani. Kuwa mwaminifu kwenye mambo yale madogo, na Yesu akubariki. Napenda kupata kushare watu wawili watatu, alafu tunaona muda umeisha, tutaingia tutamuomba Mungu angalau hata dakika 5, tutapaza sauti wote kwa pamoja. Tutapaza sauti haijulikani. Kama Roho wa Mungu atakupa kibali cha kutubu, tubu hapo ulipo. Na kama atakupa kibali cha kushukuru juu ya ujumbe huu, basi mshukuru Yesu Kristo. Na wewe uliyerekodi, usisahau kushare kwa wengine. Wape hili ni neno la Kristo. Utakaposhare kwa watu wengine, unatengeneza njia ya kubarikiwa, maana watakushukuru, watakuombea kwa ujumbe huu. Hata kama wewe unaona kwako ni mbaya, share kwa mwingine. Yesu atasema na yeye. Kuna mtu Yesu anaye pale. Karibu tushare watu wawili watatu. Ni wapi somo limekufikisha? Ni wapi limekukumbusha? Ni wapi limekuambia ukaze safari? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Ya, mimi nimebarikiwa sana kwa neno hili ambapo nimejifunza kuwa siwezi kuwa mwaminifu, siwezi kumjua Mungu na huku mimi sio mwaminifu. Maana kuna watu wengi kabisa tunakuwa yani tunajifanya kwamba hatuna makosa, hatuna dhambi kwa sababu ya karama tulizo nazo, kumbe huku sio mwaminifu kwa Mungu. Kuna mwingine unaweza kuwa uko mwaminifu kwa mambo mengine, lakini unafikiria kwamba hiki kwa sababu niko mwaminifu huku, kumbe mimi sina dhambi. Kumbe kuna mambo mengine ambayo unayoyafanya, yani unayashika ni madogo madogo, hii ni madogo. Kuna wengine ambao wanatumia kwamba aka kazambi kadogo Mungu ahesabii, kumbe tunakuwa tunajizuia baraka zetu kwa Mungu, tunakuwa sio waaminifu kwa Mungu.
Dhambi katakatifu.
Hilo ndo ambalo nimejifunza kwa neno hili. Asante sana.
Kwa hilo. Karibu mwingine tunaweza tukashare mara mbili tatu, yashirikishana. Kuna kitu
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amina.
Hili neno limenigusa. Juzi nilikuwa nimeenda shopping sehemu fulani kwenye naenda kununua, tulikuwa tumeenda na mama tunaenda kununua sijui tulikuwa tunaenda kuokota maziwa nini nini, kwenda kununua sokoni. Sasa mbele yangu kulikuwa mtu, kulikuwa mzungu, baba mmoja hivi wa mzungu, akawa amechomoa hela mfukoni, kukaanguka paundi 5. Nikawa ni mimi tu ndo nilikuwa nimeiona hiyo paundi 5. Nikamfuata, alikuwa mbele yangu kwa sababu tunasubiria kila yeye amalize kulipa alafu na mimi niingie. Nikamfuata, nikamsogelea, nikamtikisa, nikamwambia umeangusha hela. Alinishangaa mpaka kaniambia hivi, uendelee kuwa hivyo. Mbona wewe mwaminifu sana? Mbona aliniambia? Nikajiuliza kwa nini anasema hivi, kwa sababu nimemwambia hivyo. Akasema ingelikuwa mtu mwingine ungekanyaga hizi hela unazikogota na miguu alafu unazichukua. Ningekuwa naangalia angalia hapa chini, naangalia nimepoteza, lakini singeziona. Ungewahi kuzikokota na miguu na ungeziweka mfukoni. Nikamwambia hivi, unajua kwa sababu ya hii paundi 5 naweza nikapoteza za kuzidi hizo. Tena Hii paundi 5 si chochote mbele za Mungu. Kwa sababu kuna mtumishi anaweza akakwambia kwamba ndugu yangu tutumike hiki, unafanya na mtumishi wa Mungu, unaona kinachosababisha kwanza wewe umeachilia kwa kufanya naye kazi, kwa sababu haumjui, ni lile jina tu, ukafikiria kwamba ni mwaminifu mbele za Mungu, lakini unakuja kujikuta ukosefu wa uaminifu. Wanafikiria kwa sababu wanaponya, wanahubiri, wanafanya kila kitu, lakini wamekuwa ule uaminifu na warudisha nyuma. Kwa hiyo hilo neno limenigusa kwa kweli. Ni kweli uaminifu unaturudisha nyuma.
Basi karibu na mtu mwingine tena ashangie wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amina. Mimi nimekumbushwa tu maneno mawili matatu. Kwanza, unakuta wapendwa wengi tuna nia njema, yaani tuna nia njema ya kufanya vitu vizuri kwa watu, whether ni kwa huduma au kwa mtu binafsi. Unajikuta mpendwa, hicho kitu Mungu alishanionya sana, hasa hivi karibuni, ananitengeneza. Unaahidi haraka kabla ya kuomba. Sasa usipokifanya kile kitu, usipokitimiza, umekosa uaminifu. Unakuta Roho Mtakatifu sasa anakubana, anakuambia umeahidi, lazima utimize, hiyo ni nadhiri. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaona usipotimiza, ndio uliahidi kupita uwezo, na anakujitahidi usisahau, kwa sababu baadaye utabanwa, ulitoa ahadi. Katika wale ambao wasiotimiza ahadi, kuna sehemu yao ya kuchomwa moto kule jehanamu. Kwa hiyo hicho ni kimoja nimekumbushwa wapendwa, tunajikuta tunakosa uaminifu. Unajikuta umeahidi haraka. Alafu nikajifunza tena kwa makosa, unakuta kwingine ambako umeahidi kupita uwezo, ukirudi kujaribu yule mtu akuhurumie, anakubana, anakuambia we taratibu tu utatimiza. Si umebanwa? Kwa hiyo hapo ni somo umenikumbusha kuna njia nyingine wapendwa, tunakoseshwa uaminifu kwa njia hiyo. Alafu kuna neno umelisema likanigusa sana. Kuna rafiki yangu mmoja anapenda kusema hivi, alikuwa anaongea na kina mama mahali nadhani, nilimsikiliza akisema hivi, watu wanajiamini kwamba akiombea watu wanapona, ana karama, anatumika kwenye kazi ya Bwana kwa njia moja na nyingine, anaamini yeye ameshaokoka anaingia mbinguni. Kumbe bado kuingia mbinguni ni jinsi ambavyo tunatembea na Mungu kwa uaminifu. Yaani kuna mimi sasa hivi hapa naweza nikakurupuka kwenda kufanya kazi ya Mungu kubwa sana mahali fulani. Ni kazi ya Mungu ni nzuri, lakini wakati ule Mungu hajaniita hapo. Kuna wakati nilikuwa nasikia sijui ni Roho Mtakatifu au ni malaika anasema, Felicia, haupati point kwa hiyo. Hapo haupati point. Tena naongea Kiingereza. Hupati point kwa hiyo, achana nayo. Uaminifu. Kuna ule uaminifu kwa jinsi tulivyoitwa, mahali tulipoitwa, wakati tulipoitwa. Ni hivyo tu, nisiongee mengi. Bwana Yesu awabariki na tunamshukuru Mungu sana kwa somo hili la leo. Amina.
Amina, amina, amina. Nataka niongezee kwenye eneo hilo kwamba kuna wale watumishi na watu wengine pia kawaida, nafanya ibada, labda watu wanafunguliwa. Lisikutishe hilo. Kuna kitu kimoja nataka niwafichuliwe siri hii muielewe. Unapolitaja jina la Bwana Yesu, unapofikia hatua unalitaja jina la Bwana Yesu, Yesu huwa anashughulika yeye kama yeye ili asiaibishwe. Hata ukiwa mlevi, hata ukiwa nini mlevi, haujitaji wewe pale, unamtaja Yesu, na anayefanya kazi sio wewe, anayefanya kazi ni Yesu. Kwa hiyo usije ukatishwe hilo na ukamwona siku za mwisho anachoma. Mathayo, Injili ya Mathayo 7:22 inasemaje? Aliye haraka anaweza akasoma.
Mathayo ngapi?
Injili ya Mathayo 7:22.
Mathayo 7:22. Biblia inasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Endelea.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila
Umeliona? Ishia hata hapo, ishia hata hapo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ikiwa hukusimama na kanuni ya Mungu vizuri, kanuni ya Yesu Kristo vizuri, siku zinakuja siku zinakuja za pepeto la Yesu Kristo litakupepeta, litakutupa nje.
Amen.
Utafanya miujiza kwa sababu Kristo hataki atukanwe, hataki aibishwe, anatakiwa aonekane yeye yupo, lakini wewe utabaki. Utafanya kila kitu kama ukuishike ile kweli, kwa kuwa Mungu ni Mungu asiyejipinga, atafanya ya kwake, utukufu mrejee yeye, wewe utabaki. Hata mchawi arogeje, bado Mungu anabaki kuwa Mungu, anamkiri na yeye. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba tushike sana uaminifu. Kama mama alivyosema, kuna watu wanajua akiombea mtu akafunguliwe ndio yeye. Hapana, acha hizo, ni swaga tu wanafanya. Tubaki kwenye msingi wa uaminifu. Basi karibu kiongozi wa ibada, niishie hapo.
Amen, amen, amen. Baba, tumebarikiwa vya kutosha kwa neno la leo la uaminifu. Kwa kweli, aliye na sikio asikie, na tusiwe watu wa kusikia tu, bali tuwe wa kusikia na kutenda haya yote ambayo tunayofunzwa. Maana ni kweli siku za mwisho tutatafuta hata maneno haya tunayoambiwa mahali hapa, tutapata hata mmoja wa kutuambia kuhusu neno la kutuhimiza katika safari tuliyo nayo. Tumeambiwa hapa karama sio wokovu. Maana kuna wengi kabisa anavyo akiona anaomba, anahubiri, anafanya nini, anajiona kwamba yeye ndo anaokoka, wengine hawajaokoka, wengine labda ndo hawamjui Mungu, wengine ndo wana dhambi sana. Kumbe tujitahidi tuwe waaminifu mbele za Mungu, tumuombe Mungu sana atusaidie, atupe uaminifu, yani tuwe waaminifu pale tunapofanya kitu ambacho yani tukiaidia kitu na kile kitu hatujakitimiza tunakuwa sio waaminifu. Lakini tukiwa tunamwomba Mungu kila saa, tunapoahidi chochote kile kiwe, yani Mungu hawa anatukumbusha kila saa, na naamini kwamba tutakuwa waaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Sijui pasta kama tutaomba sote ama aje, sijui, naona muda una.
Hebu tuombe sote mpaka dakika 16, basi tutakuwa tumehitimisha pale. Roho Mungu atasema na kila mmoja. Hebu tuende mbele za Mungu tu tumshukuru Mungu mwenye kushukuru, mwenye kila mtu jinsi atakavyojaliwa.
Amen. Na basi tupaze sauti wana wa Mungu, tumuombe Mungu, tumshukuru kwa ulinzi wake ambao ametulinda, maana ni wengi walitamani muda huu wawe kama sisi, lakini hawakupata hiyo neema. Sisi tumepata hiyo neema, sio kwa nguvu zetu. Tuombe msamaha kwa neno hili ambalo tumelishwa, labda pengine sisi sio waaminifu mbele za Mungu. Tuombe msamaha ili tuweze kuwa waaminifu. Mungu atusamehe nadhiri zote tulizoziweka, zote ambazo hatukutimiza. Tuombe Mungu atuhurumie ili tuweze kuenenda katika uaminifu wake. Na sijui kama tutaendelea kwa mahitaji mengine, tuombe tu pale tutakapoongozwa na Roho wa Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu tunaku
Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya